Ni Mzizima Dabi hapo siku ya kesho kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Fahamu kwamba mechi itachezwa majira ya saa 1 kamili. Awali mechi ilitakiwa ichezwe majira ya saa 10 kwenye dimba la KMC pale Complex, lakini kwa sasa mechi hiyo imehamishiwa moja kwa moja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa na muda ni tofauti. Mechi itachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni, na tayari kwa upande wa Mwalimu Fadlu Davids ameweza kuandaa jeshi lake ambalo litakwenda kupambania alama tatu mbele ya Azam, moja ya mechi ambayo itakuwa na uhatari kweli kweli. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu sana tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, yani wale wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Magolikipa ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo ni pamoja na Moussa Camara. Tunafahamu huyu ndiye golikipa nambari 1 ndani ya Simba, mmoja golikipa ambaye ameweka historia ya kipekee mpaka sasa hivi, clean sheet 15 kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara kwenye mechi 19, maana kwamba ameruhusu mabao kwenye mechi 4 pekee, mechi 15 lango lake likiwa liko salama. Huyu ndio Moussa Pinpin Camara. Lakini pia Ali Salim ni mmoja wa wachezaji ambao wameweza kuorodheshwa. Huyu ni golikipa ambaye tunafahamu naye hajaweza kupata nafasi sana kwenye ligi msimu huu. Moussa Camara ni kama hivi tayari amechukua nafasi yake, ni kama hivi haitaki kuigawa kwa mtu mwingine. Lakini pia mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo ni pamoja na Shomari Kapombe, ambapo kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake mara zote, ni beki ambaye amekuwa na uhatari kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia sio Shomari Kapombe tu, lakini David Kameta Duchu naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la Valentino Nouma naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo. Nouma tunafahamu moja ya beki ambaye akipata nafasi kuna kitu hasa ambacho amekuwa akikionyesha. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu ubora wake pia. Wakati huo Abdulrazak Hamza naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, huku pia jina la Hussein Kaz naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo pamoja na Chefondo Maloni. Maana kwamba hao ni walinzi ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo ya hapo kesho ya Mzizima Dabi. Kama ambavyo nimekwambia hapo awali, mechi ni saa 1 kamili. Lakini pia upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo ni pamoja na Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, mmoja mchezaji ambaye amekuwa na historia nzuri kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza kwa upande wa Yusuf Kagoma. Lakini pia kiungo Fabrice Luamba Ngoma naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Agustino Okejepha naye pia ameorodheshwa kati ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Debora Fernandes naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Wakati huo pia Jean Charles Ahoua naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo wa hapo kesho. Jean Charles Ahoua tunafahamu pia shughuli yake. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la pembeni, yupo Elie Mpanzu. Kwa upande wa Elie Mpanzu tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu kweli kweli ndani ya kikosi hicho kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Ni mmoja mchezaji ambaye ni muhimu kweli kweli. Wakati huo pia yupo Kibu Dennis, bwana mkanaji, wanasimba wanapenda kumwita hivyo. Lakini pia Awesu Awesu naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo Ladack Chasambi naye pia ni mmoja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia nikienda kutizama hapa kwenye upande wa washambuliaji yupo Steven Mukwala ambaye atakwenda kuhusika kwenye mchezo huo pamoja na Leonel Ateba. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ni wa chini ya miaka 20 kama ambavyo sheria, Okechi naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Valentino Mashaka naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika.